Taarifa zingine ambazo tulikuwa tumekuandalia bwana. Sasa unaelewa kwamba baada ya michuano ya dimba la CHAN kuweza kukamilika, Kenya ikiafikia katika hatua ya robo fainali. Sasa dira inaelekezwa kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia, na Kenya itakuwa inapiga dhidi ya Gambia, mechi ambayo itakuwa inaandaliwa tarehe 5 katika hasa jiji hili la Nairobi. Gambia wanaongozwa na aliyekuwa kocha wa Gor Mahia Jonathan McKinstry, lakini upande wake McCarthy ambaye amezungumza amesema kwamba yupo tayari na tayari kikosi chake ameshakinoa na vijana wapo tayari kuweza kunogesha, kuwapa mashabiki burudani na kuipa Kenya heshima, hasa ikizingatiwa kwamba wanacheza hapa nyumbani. Msikize McCarthy.
Everybody, the whole CHAN squad to the internationals, but I don't think that would be fair on the European players, the players that plays abroad, because they as Kenyan as everybody else, and I think they do, and they do the best that they can with their respective clubs, and they work hard, and they also expect to be selected when they perform well for their teams to be part of the national team. So yeah, I had to kind of balance the books. So I based on just on the players and the positions where they play. And unfortunately, we were kind of hampered with quite a few late injuries from some of the important players. Jonah Olunga, he played, but I spoke with the club representatives at St. Mirren and to the player himself. So he was playing with injections and just until the break, and then so that he can do his rehab properly. So, I don't want to be spiteful to the player because, yeah, his club career is also very important. So I respected the wishes and granted him time, but so that he can recover fully, and hopefully in October we'll have him back fit again for the national team. So that's why he's an absentee from the squad. Marcelo, obviously, as we know, he had a terrible injury in the last match. So, yeah, he's going to need an operation on his Achilles tendon. So he's also out.
Haya, huyo ni kocha Benni McCarthy akizungumzia kikosi cha Harambee Stars ambacho kinajiandaa kwa ajili ya mechi ya kufuzu kombe la dunia. Lakini hata hivyo kumekuwepo na mchezaji mmoja ambaye amewapa burudani na kuwapa tabasamu mashabiki wengi, hasa waliofika uwanjani kutizama zile mechi za kombe ya madimba la CHAN zilizokamilika. Nazungumzia mshambulizi mvamizi Ryan Ogam ambaye anatesa kiasi cha kuvutia bwana wale ambao wameshafika, na tayari naambiwa kwamba atakuwa anaelekea kule Ujerumani katika klabu ya Wolfsburg kuweza kufanya vipimo na baadaye kujiunga na klabu hiyo akiwa baadhi ya wachezaji kutoka humu nchini ambao watakuwa wanapeperusha bendera ya Kenya kimataifa. Sasa kuna yule mvamizi ambaye amekuwa akitesa zaidi kwa muda wote, namzungumzia Michael Olunga. Amemzungumzia Ryan Ogam. Bwana, anazungumziaje huyu chipukizi ambaye amenasa hisia za wengi walio mashabiki na wasiokuwa mashabiki wa soka? Msikize.
Moment and opportunity also for other players to showcase their skills. And we'll work together, try to get the best out of each other, and that is what is in the best interest of the country. Well, first of all, is to thank the government for ensuring that the facilities are quite well. And you can see even the training right now in Utalii is quite amazing. The last time I trained here, it was not in a good state, but now you can see the facility. So this is what we've been decrying as a country. Infrastructure is very key and pivotal in terms of development of football in this country. And kudos to the government for supporting in every way possible so that these stadiums, these training facilities, they can be to top level for the players to perform. And also just a big thanks and shout out to the fans who really turned out in large numbers to support Kenya for all the games that they played. It's really motivating to see the turnout, and I hope that they can continue to support the national team, and not even the national team. We also urge them to come in the local league matches to support the clubs. Let it not just end with the national team. Let also support our local club so that they can also get revenues from the gate collections. They can also have Give the players the exposure to these high level kind of games, because with this kind of atmosphere, then you get the best out of the players.
Haya, bambam kabisa Ryan Ogam ambaye anasifiwa zaidi na anahisi kwamba anapoelekea sasa Ujerumani pakubwa weledi wake, makali yake yatabadili zaidi, maanake kule atakuwa anapata mafunzo kabambe zaidi ya kupiga, na anaporejea sasa katika timu ya taifa atakuwa moto wa kuotea mbali, pasi ya kushamiri zaidi katika michuano ya AFCON ifikapo mwaka 2027. Sasa tuangazie hasa pakubwa timu ya taifa ya Gambia ambayo imeshatua nchini na inanyosha misuli kwa ajili ya mechi yao dhidi ya wenyeji Harambee Stars. Hata hivyo, kocha Jonathan McKinstry ameapa kwamba licha kuwa wanacheza mbali sana na nyumbani, watakuwa wanahisi kwamba wapo tu nyumbani na hawatakuwa na shinikizo lolote wakati wanapambana na Harambee Stars katika mechi ambayo itachezwa Septemba 5 katika uga wa Kasarani kuanzia saa 10 alasiri. Msikize Bwana McKinstry sawia pia na wachezaji.
Approach is very important. It's an important game for Gambia because although, yeah, it's going to be a difficult one because Kenya have the home advantage, as I said earlier, and they have their home fans and stuff like that. But it's not going to be easy. We know that, and we need to be prepared for the game. Yeah. The most important thing is like you have to focus and then train hard. It's not easy to get in the Premier League. Although when you look like 3-4 years ago, I was in Gambia, but now I'm playing in the top level, which is not easy. The journey was really hard. But for me, all I do is like focus on God first, and then second is training and to listen to your coaches and then know what to do. That they can get you because they have the right weapons for you to be in the top. So if you listen to your coaches and do what you have to do, pray every time, it's everything get easy. After God, everything is easy for you.
Yeah, look, it's always nice to come back, but ultimately we're here for business. You know, for me, we can enjoy it afterwards. The aim is to try and collect 3 points. We know that's not going to be easy because we expect there to be a very sort of hostile environment. The Kenyan supporters will come out in their tens of thousands to support the Harambee Stars. We've seen that through the Chan tournament, you know, very well supported games here at Kasarani. Obviously, Kasarani holds lots of good memories for me. I think my own last two games here were trophy-winning games in terms of the Charity Shield and the final of the league a couple of years ago. So, but all of that doesn't count for anything. We've got to go on and put a performance and look to try and win the game.
Hey, wanasema kwamba kufa dereva kufa makanga. Hapo wanahisi kwamba Harambee Stars watakuwa pia na kibarua cha kuonyesha kwamba wametamba katika michuano ya CHAN sawia pia wanaweza tamba katika mechi hizi za kufuzu kombe la dunia. Wajibu ni kwake kocha McCarthy kuhakikisha kwamba anapanga kikosi chake, ufundi unakuwa sawa na kuwapa angalau wale wa Kenya watakaofika katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani kushuhudia mechi hiyo ambayo itakuwa inachezwa Septemba 5 kuanzia saa 10, mechi ambayo itakuwa inawapa pia hasa wale wachezaji waliotajwa kikosini kwa mara ya kwanza nafasi ya kuonyesha uwezo wao kiasi cha kushiriki mechi zingine na sawia pia kujumuishwa katika mashindano ya kombe la AFCON wakati tunajiandaa vile. Nilikueleza kwamba tumekuwa tukiangazia haya mashindano na